Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Chinga.
Konde Boy. Chinga si ni Ibra.
Hata huyu alikuwaga Chinga.
Lakini kusema Chinga si ni Ibra, anajiita Chinga. Yes.
Sawa, lakini watu huyo hata huyo alikuwa ni Chinga.
Sema tu yani wa Makonde wote wa kule waga ni watu ni machinga sana, yani watu wa kule kusini kule Mtwara ni machinga.
Mtwara.
Kule Mtwara.
Wewe umejuaje?
E, si ndo hivyo? We, ndo kacha yao yani. Wengi ni machinga. So cheka hata yani hata mheshimiwa Rais anamtania ndugu zangu wa Mtwara, Mheshimiwa Rais akawa anamtania Harmonize, ndugu zangu wa Mtwara wa machinga, ameimba vizuri sana. Kwa hiyo wanajulikanaga wale ndo fani zao yani wengi, ndio maana Harmonize kuja Dar alikuwa ni chinga, dogo mwenyewe nasikia nini chinga. Kwa hiyo huenda wote sasa asilimia kubwa ni mama chinga.
Ya dogo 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 nishakasikia story yake alikuwa ni Chinga eh.
Hata Harmonize pia ni alikuwa ni ya chinga.
Hata Harmonize ndio nimesema mimi ndio maana nikamuita Chinga.
Kwa watu wa Mtwara wote asilimia kubwa ni fanya biashara, ni mama chinga.
Okay. Sasa Harmonize bwana ameweza kutusanua hapa na hiki kitu kinaitwa In the Club Tour.
Okay.
In the Club Tour.
Tour.
Hii ni tour ambayo Harmonize anaenda kuifanya katika mikoa tofauti tofauti, lakini atakuwa anifanyia kwenye club.
Kwenye club, sio kwenye yale maviwanja manini, ni kwenye club.
Na hii hapa anasema kwamba klabu haitapokea watu zaidi ya 2,000.
Clubs kwa maana basi 2,000 kuanzia anaweza kufanya hata 20,000, hata kufanya hata elfu kumi kumi, maanake anakuwa amepata shilingi ngapi?
Manake 2,000 kwisha. Kiingilio hapo kinaonekana kitakuwa kiingilio heavy.
Elfu kumi kumi, milioni 2, eh?
Ya milioni 2.
Fresh tu, mbona ana milioni 2 akitembea kwa clubs hata 10, maanake anakuwa na milioni 20. Maisha yanaendelea ndugu yangu, maisha ni haya. Mbona hizi tu yani mapema sana. Alafu itakuwa sana kwa sababu atakuwa peke yake yani, maanake sio na wasanii wengine. Ni yeye anaweza kuwa, okay.
Wenda sijui. By the way, hapa ameweza kusema kwamba ameweza kutoa hii taarifa kwamba ameweka hapa idadi ya mikoa ambayo atazungukia. Kuna Mwanza, Kahama, Mpanda, Katoro, Morogoro, Dodoma, Shinyanga, Bukoba, Muleba, Geita, Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Katavi, Tabora, Tanga, Moshi, Arusha, Babati, Karatu, Manyara na Zanzibar.
Ataenda kufunga.
Hizi ndo sehemu ambazo ataenda kupiga show. Hapa sasa ameanza Januari ni Mwanza na Kahama.
Mwanza na Kahama.
Januari. Februari ni Mpanda, Katoro, Morogoro, Dodoma.
Okay.
Shinyanga, Bukoba, Muleba, Geita, Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Katavi. Machi ni Tabora, Tanga, Moshi, Arusha, Babati, Karatu, Manyara, Zanzibar.
Alafu anafunga.
Wanafunga. Kwa hapa msemo wako hata kama akipiga elfu mbili mbili kwa elfu kumi kumi, mikoa hizi mingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. By the way, hizi sio mikoa. Hizi ni sehemu tofauti tofauti.
Na location tofauti, na sehemu tofauti, na miji midogo midogo ni.
Ya miji midogo midogo kama vile Katoro, eh? Kuna wilaya, kuna mikoa, kuna miji midogo midogo, au sio?
Miji midogo, yeah.
Kwa hapa zipo kama mingapi?
Zipo 22.
22.
Kwa 22 kwa watu elfu mbili mbili, ukiwa unaingia 2,000 na Harmonize manake ni zaidi ya 2,000 kwanza.
Sasa 22, kumbe hapa kuna kaela karefu sana.
Kuna hela nyingi sana kwa sababu ni hela nyingi sana. Si chini ya milioni 50 akisema azunguka malize hiyo nani.
Ya, unaona? Unaona? Sasa hapa baada ya hivyo Harmonize akaja akaandika kwamba hello Konde Gang fans. This is over party series. Anasema see you there soon. Ini kwamba nitawapa list ya venue zitakazotumika. Hello da sponsor. Anasema hii ni sehemu ya pekee unaweza kutangaza biashara yako na kumfikia mlengwa. Anasema tunahitaji kila aina ya bidhaa ila hizi zifuatazo kwamba zitapendeza zaidi. We need alcohol. Pombe.
Wale wa matangazo ya biashara nini?
Anasema kwamba maana tunahitaji kuwa na vinywaji rasmi ya hii tour, so karibuni sana. We need mobile network phones. Masimu haya kwa sababu tunatarajia malipo au viingilio vyote vifanyike through mobile phones. Namaanisha ticket zinunuliwa kupitia mitandao pendwa ya wananchi ili kuepusha usumbufu wa kujipanga getini.
We need petrol station, kwamba tunahitaji pia mafuta kwa sababu tour nzima tutakuwa tunatembea kwa magari.
Okay.
We need soft drinks kwa sababu tutakuwa na activities mchana kabla ya events ambazo zitalazimu kuingia kwamba zitalazimu kuingia mtaaza nini?
Da, nani anazo
So ambazo zitalazimu kuingia mtaaza.
mtaani sijui.
Lakini hapa anasema tunahitaji soft drinks, lakini akasema kwamba tunahitaji cigarette company, sigara.
Makampuni ya sigara.
Kuna yesi pale tayari, kwa zile pia zingine zinakaribishwa.
Yaongezeke manyota, maembasi, manini, ma sports, SM.
Okay. Akasema tunahitaji kampuni zinazohusiana na kujikinga zaidi ya virusi vya ukimwi, maana mkusanyiko ni mkubwa, namaanisha condoms, pads za kwa ajili ya wasichana. Mwingine sasa akaendelea kusema kwamba lakini vile vile kama bidhaa yako inahusiana na chakula au kiungo, namaanisha tomatoes, chumvi na kila kitu, this is a place to be. Akasema tunazikaribisha kampuni zote za kuuza na kusambaza nywele, maana hili tamasha warembo ndo wanaisubiria. Tunazikaribisha banks. Hii ndo sehemu ya kukumbushiana jinsi ya kutunza na kuziendeleza hela zetu kama vijana. Betting company kama mnavyojua ndio michezo yetu vijana, bila kusahau kampuni yoyote ile iliyopo tayari kuitangaza in the club tour. Tuwasiliane nasi kupitia wasiliana nasi kupitia namba ameweka hapo, alafu akaweka Harmonize Management @gmail.com.
Okay.
Hiyo ni email ambayo unaweza ukatuma taarifa yoyote.
Kwamba sisi tunataka tuwe mapartner na nyie kwenye tour yenu. Ili muangalie mnafanyeje.
Sasa baada ya kutangaza hivyo, comment za watu ni nyingi, wengi wanaonekana wanaisubiria kwa hamu.
Of course. Kwa sababu kama atazunguka maeneo 22 ambayo kataja. Na wasema kwamba watu wasizidi 2000 ni kiwango ambacho watu wanaweza kujaa, kwa sababu kama mtu kama Harmonize 2000 wachache sana.
Yeah. Watu 2000 chache sana
Kwa maana yake ni kiwango cha kawaida kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe naona ameshakaa akaona akatathmini akasema kwamba hivi watu 2000,
kwenye klabu yoyote ambayo mimi nitafanya lazima itoshe watu 2000.
Watu 2000 alafu kwa shilingi kwa 20,000 na tufanye elfu kumi kumi. Unaona elfu kumi kumi kwa watu 2000 napata milioni 2. Umeona nikizunguka mara hizo mara sehemu hizo ngapi? Sehemu 22.
Ya sehemu 22 milioni nyingi sana.
Maana yake anakuwa na milioni nyingi sana. Milioni karibia 50 kabisa. Kwa hiyo ni hela nyingi sana kiukweli. Target nzuri sana. Ndio wasanii tutakao wabunifu kwamba
Bunifu namna gani ya kupata pesa.
kwamba naenda kupiga show, naenda kwenye clubs, kwa sababu nitaenda kwa hadi na vijiji ambao ni vidogo vidogo ambao sasa kuna kona club unahitaji watu 500 500 kwenye kila club 500 wanatosha.
Yeah.
Club nyingi, si miji nyingi, yani club za watu 500.
Sindo hawa akina Dudubaya walikuwa wanaenda kule mikoani wanapiga pesa.
Ya wanapiga mashow manini.
Gigimana anasema kwamba kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu Mr. Blue yuko kwenye show. Ni mikoani huko. Haumuoni da?
Pembeni.
Mikoani huko. Akina Nei wana mashow mengi mikoani huko.
Mikoani kule ya.
Wanapiga pesa zao wanatulia.
Vile vijiji vya miji ambayo midogo ya wanatoa sana.
Alafu wanatoa hela wale.
Yaani ni miji ile miji ambayo imechangamka lakini haina majina kivile, ila wanaenda kwenye clubs, sio kwenye ma stadium, mauwanja. Wanapiga pesa zao wanarudi mjini.
Yeah.
Anakuja mjini hapa ameshakusanya hata milioni zake 60, sema hapa alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nimezunguka nimepata hichi hapa. Unatulia, maisha yanaendelea.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.